Haya. Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ya kurejeshea hadhi ya taifa hili, akikariri kuwa Kenya inafuata mkondo bora wa kuhakikishia ukuaji endelevu wa kiuchumi. Katika ujumbe wake wa mwaka mpya katika ikulu ndogo ya Nakuru, Ruto alishutumu upinzani kwa kuhujumu na kulemaza utoaji huduma kwa umma kupitia rufaa mahakamani.
Dakika chache tu kabla ya kuupisha mwaka mpya wa 2024, nyimbo zikitua nakshi na densi zikipambika, shamra shamra hizo zikifuatiwa na mifyatuko ya fataki, kisha fashfash zikiangaza na kutawala angani. Katika ikulu ndogo ya Nakuru, Rais William Ruto aliongoza Wakenya kukaribisha mwaka mpya wa 2024. Katika ujumbe wake kwa taifa, Ruto alisema mwaka uliopita ulikuwa wa aina yake, wenye changamoto pamoja na kujinyima mambo kadha. Ruto alikariri kuwa maamuzi ya kijasiri yaliyofanywa yalifaa kwa ajili ya mustakabali wa taifa.
The choices we've made over the last year were neither easy, populist, nor convenient. They were, however, meaningful, appropriate, and necessary. In the short term, painful, but in the long term, gainful.
Aliongeza kuwa kiwango cha mfumuko wa bei kilipungua kwa asilimia 6.8 huku uchumi ukionyesha ukuaji wa haraka.
Inflation has reduced to 6.8%, and our GDP is growing at a rate of 5.4%, placing Kenya as the 29th fastest growing economy in the world.
Ruto alieleza kwamba taifa lilikuwa limefanikiwa kujinasua katika mtego wa madeni ya kigeni na kwamba serikali imebana matumizi yake kwa shilingi bilioni 400 ili kupunguza ukopaji.
2023 is the year we decided to stop wastage and extravagance, instead opting to live within our means. We decided to enhance our tax revenues by Kenya shillings 600 billion to fund our programs and development so as to safeguard our sovereignty and independence.
Kiongozi wa taifa aliwahakikishia Wakenya kwamba serikali yake itahakikisha imetimiza ahadi ya mpango wake wa kiuchumi almaarufu bottom up.
For the first time, my Mama Mboga and Boda Boda friends will now have a chance to own a home in our Kenya shillings 4,000 a month, 3% interest rate tenant purchase scheme. That will be the case for other Kenyans.
Ruto alikashifu upinzani akisema ulikuwa mbioni kulemaza ajenda ya serikali na utoaji wa huduma kwa umma kupitia rufaa mahakamani.
You will agree with me that there is something fundamentally wrong with opposition without any viable alternative, whose only purpose is division, conflict, and anarchy. There is something wrong with litigation sponsored by hostage-taking vested interests with the sole aim to delay, derail, and sabotage the delivery of public programs and defeat public interest.
Ruto aliandamana na mama taifa Rachel Ruto, naibu rais Rigathi Gachagua, mkewe naibu rais mchungaji Dorcas Rigathi, gavana wa Nakuru Susan Kihika, mawaziri na wabunge miongoni mwa viongozi wengine. Giverson Maina, Darubini.